Na usitegemee kusifiwa na kila mtu, mzee Mipango. Ni kuombe usikate tamaa, tufanyisie kazi. Sisi wenye uhitaji na msaada wako na akili yako bado tunayo imani na tunaendelea kukushauri uendelee kupiga kazi, wa Tanzania tunakuamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nasikiliza wasomi wetu hawa. Amesema waziri aliulizwa faida ya ndege akasema dola milioni 14. Mimi nilikuwepo kwenye kupokea ile ndege, ni sawa milioni 14, lakini kama msomi alitakiwa kuuelimisha umma, faida ya ndege haiji kwenye ndege peke yake. Viko vitu vingi ambavyo kwa kupitia ndege tulizozileta tumeshapata faida. Ingetokea muda wakataja faida zote ambazo baada ya kuleta ndege. Sasa tatizo ndo hili Heche, unazungumza afu unakimbia. Ungekaa humu ukasikiliza, angeweza kupata fursa ya kuambiwa faida ambazo tumeshapata kwenye hizi ndege. Haya maneno hayatakiwi kuzungumzwa na mtu msomi kama hawa. Ndio maana tukisema vilaza watu mnaanza kutuzomea humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Musukuma, naomba uendelee tu.
Taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tumshauri ndugu yetu Mheshimiwa Mipango. Tunaona kazi ambazo mnaweza kufanya mnazozifanya za kuweza kubuni vitu ambavyo kiukweli kila mtu anafurahia serikali ya awamu ya tano. Nilikuwa na ushauri mchache. Serikali imeamua kurudi Dodoma. Ni lazima tubuni vitu ambavyo baada ya miaka 5 tunaona sasa hivi Dodoma inaenda vizuri kwenye makusanyo, labda kwenye kuuza viwanja na kodi za majengo. Lakini tungebuni vitu ambavyo baada sasa ya hivi vitu kuisha tuwe na kitu cha kudumu hapa Dodoma. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, tungeweza kutengeneza bandari kavu Dodoma hapa, kukawa na ICD Dodoma, ambapo makontena yanayoenda Rwanda, Burundi yawe yanachukuliwa Dodoma hapa hapa. Tutakuwa tumetengeneza chanzo kikubwa kwanza kwenye treni yetu itakuwa inatoa makontena kuleta hapa, lakini tutapata ajira ya malori kusafirisha makontena kuleta hapa, na malori ya Burundi na Rwanda hayataenda tena Dar es Salaam, yataishia Dodoma na kurudi. Tutakuwa tumefungua chanzo kikubwa sana kwa wananchi wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, naishukuru pia serikali katika watu waliofaidi kwenye awamu ya tano, na mimi naweza nikajisifu nimefaidi. Ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya juzi kwamba halmashauri zote zirudi kwenye maeneo ya wananchi. Halmashauri mojawapo ni ya Geita DC ambayo imerudi Nzera. Naipongeza sana serikali, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa naomba kukueleza tu mzee Mipango kwamba kwenye mpango sasa uweke, tumekubali tumerudi kwenye nyumba hizo hizo tuna banana. Kuna halmashauri ambazo tayari walikuwa na pesa wameshaanza kujenga, lakini kuna halmashauri ambazo hatukuwa na budget kabisa kwenye kipindi hiki. Tumerudi sasa, tumeamua kuanza, lakini kwenye mpango ujao tunaiomba serikali ifikirie namna yoyote ya kuweza kutuma kwenye pesa kwenye hizi halmashauri ambazo hazikuwa kwenye mpango wa kujenga majengo ya halmashauri na nyumba za watumishi. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa napenda kushauri pia kwenye swala la viwanda. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kuhamasisha viwanda na kuja na sera ya viwanda. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na ushauri mdogo. Mawazo ya Mheshimiwa Rais ni mazuri sana ya kusema tuwanyang'anye watu viwanda ambao wameshindwa. Ni mawazo mazuri. Lakini tungeenda mbali zaidi sisi, nyinyi wasaidizi wake, mngeenda mbali zaidi mkafikiria. Kabla ya kuwanyang'anya viwanda, mngewanyang'anya mawazo yao kwanza. Mkawaita, mkawasikiliza, mkawauliza ni kwa nini walikwama kuendeleza viwanda. Mheshimiwa Waziri, hakuna mtu anayeweza kuingia presha ya kukopa madeni, ya kukopa pesa kwenye taasisi za benki, ukafungua kiwanda halafu ukakitelekeza. Haiwezekani. Lazima kuna sababu zilizopelekea watu wakashindwa kuendesha viwanda. Nakupa mfano, twende wazi tu, awamu iliyoisha haikuwa na mfumo wa kuendeleza viwanda vya Tanzania. Huwezi ukafungua kiwanda unazalisha kitu unakiuza 1000 halafu kinaletwa China kinauzwa shilingi 200. Kwa hivyo vyote vile lazima utakimbia tu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hawa watu ambao walikuwa na viwanda ambavyo mmevichukua serikali, ni vizuri mkawaita mkawapa nafasi. Na mfano ni mzuri tu Mheshimiwa Waziri, tulikushauri vizuri kipindi kile kuhusu dhahabu, na mlipowaita watu wa dhahabu wakawaeleza matatizo yao, leo unaona pesa unazokusanya kwenye dhahabu.
Vivyo hivyo umewaita watu kule Ikulu, Rais aliwaita watu akawasikiliza, wakamweleza matatizo yaliyoko TRA. Leo unaona kila mtu hapa anasimama anasema bandari imejaa makontena. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu waite hawa watu walionyang'anywa viwanda. Hakuna mtu ataenda, hata serikali tunachukua tu viwanda, lakini hatuna alternative. Mmechukua viwanda leo miaka miwili tumevifunga tu, hamwashi mashine, hamna ulinzi, watu wanajiibia tu vitu vya watu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, waite, uwasikilize, waambie wamekwama wapi. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara mliowanyang'anya viwanda wako tayari kuandika commitment ya kuvifungua viwanda hivyo, kwa sababu serikali yenu, kwa sababu serikali yako, serikali yetu Mheshimiwa Waziri inalinda viwanda vya ndani. Kwa hiyo nina uhakika hata nikiingia madeni nitazalisha kitu nitauza. Haiwezekani ukasema mimi ninazalisha chini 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 ya target. Utazalishaje kitu hakinunuliwi? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu wachukue hawa watu tuliowanyang'anya viwanda, waite, uzungumze nao, waandike commitment, wafungue viwanda, na ndio msimamo wa serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kushauri Mheshimiwa Waziri kwenye mpango ujao, na nilikuwa namsikiliza mtu mmoja jana aliuliza swali, naibu waziri wa TAMISEMI akajibu. Mheshimiwa Waziri, mimi natoka kwenye halmashauri, kumekuwa na kurupushani huko, kila halmashauri inaandika andiko la kujenga masoko, kujenga stendi, kujenga minada. Mheshimiwa Waziri, kama ni chenga mnayotaka kupigwa sasa ni hii. Watanzania wa hali ya chini hakuna aliye na uhitaji wa soko la kisasa la ghorofa. Tuna shida za maji, tuna shida ya mabarabara, hakuna aliye na shida ya stendi ya ghorofa. Nikuulize waziri, na mimi wasomi, hebu fanyeni research tu ndogo. Ni lini mliwahi kuboresha soko halafu mkafaulu? Nakupa mfano, soko la Machinga Complex mliboresha, leo limekuwa kichaka tu cha kulala wezi. Mkaboresha soko la Makumbusho likachakaa na lenyewe mpaka mkalazimisha kuingiza daladala. Haya, tukaenda Mwanza Lokositemo, tulifukuza watu, leo limechakaa liko vile vile. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tubadilike. Hili swala la kutengeneza stendi za kisasa lifanyike na wafanyabiashara na stendi zote. Nakupa mfano mwingine Mheshimiwa Waziri, kwa Mwanza, mimi nakaa Mwanza, kuna zaidi ya bilioni 70 tunajenga stendi ya Nyegezi iliyokuwa inazalisha gari zilikuwa hazijabanana. Tunajenga soko la mjini katikati, soko la mjini katikati.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Wanaoteseka ni wananchi.
Taarifa mwenyekiti.
Wananchi hawahitaji soko, wanahitaji kukusanya hela, wamekopa mabenki.
Mwenyekiti, taarifa.
Unakuja unawahamisha, unawapeleka mjini. Acha kunipiga taarifa bana, ngoja nizungumze.
Mheshimiwa Musukuma.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mzuri huko Mwanza, kataa haya maandiko ya kuboresha masoko.
Mheshimiwa, mwachie aendelee.
Masoko ni mapambo ya miji, watu tunataka kutengeneza miradi mikakati.
14.
Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama kuna kitu ambacho serikali hii inafanya na watu wataikumbuka, tujengeeni reli, tujengeeni majengo mazuri.
Taarifa mwenyekiti.
Hata ukinipiga taarifa.
Mheshimiwa Musukuma, Mheshimiwa, msubiri akupe taarifa tumsikie. Haya, Mheshimiwa Stanislaus.
Taarifa kidogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda tu kumpa taarifa mzungumzaji mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Musukuma. Stendi ya Nyegezi gharama yake na design ni bilioni 14 peke yake na sio bilioni 70. Nashukuru mwenyekiti.
Nashukuru kwa taarifa. Nimesema mwenyekiti, kuna miradi mitatu: bilioni 14 stendi ya Nyegezi, bilioni 21 soko, bilioni 20 na kitu Ilemela. Sasa hiyo ni shilingi ngapi? Lakini niulize mwenyekiti, hii stendi ya bilioni 14 ina miaka 7 tu toka imefunguliwa. Wakati inafunguliwa tuliambiwa stendi mpya. Sasa hivi imekuwa kuukuu, tunajenga mpya pale pale. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana tujikite kwenye matatizo ya wananchi. Hatuwezi kuwa na maandiko ya kuboresha stendi. Na mimi nataka niwaambie tu wale wabunge wanaotoka kwenye maeneo ya kawaida, twende Nzega pale kwenye stendi ya Bashe pale alipojenga, wale mnaopita pale, hizo ndizo stendi za kukusanyia hela. Hakuna mtu aliye na urafiki na stendi. Stendi ni sehemu ya kufika mtu unasafiri, hauwezi kuzunguka gorofani, utaachwa basi. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe tu haya maandiko na yanakuja haraka haraka wakati sisi tunataka kwenda kwenye uchaguzi, na kama kweli ndio basi mlete pesa tujenge kwa force account. Lakini haya mambo ya kuruhusu maandiko maandiko maandiko, Mheshimiwa Waziri, inatosha hayo. Waliobahatisha basi Walioliwa waliwe, hakuna kuongeza tena hela, tuchimbie maji, tutengeneze miundombinu ambayo kiukweli Watanzania wengi tunahitaji. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, hautaachwa kusema, acha usemwe, lakini watu tunajua kazi unayoifanya. Swala la uchaguzi, Mheshimiwa, mimi natoka kijijini na mimi kwangu sikupitisha jimbo zima. Nawapa mfano hawa wapinzani, kosa kubwa mlilolifanya ni kushindwa kwenda kuelewesha watu wenu jinsi ya kujaza fomu. Mnakula bata kwenye mitandao huku, watu hawajui kujaza kule, wanaandika Chadema wala hawajui kujaza chama chao furu. Mimi nina watu kwenye jimbo langu ameulizwa kirefu cha ACT hajui kuandika. Ungekuwa ni wewe na kanuni unazo ungefanyaje? Mmekalia kutwiti, mmekalia mitandao, nendeni kwenye majimbo yenu mkafundisha watu wenu, na mkiendelea hivyo hata kwenye ubunge tunagonga mageni kama hayo.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru.
Taarifa.